Yuko katika mahusiano, mwisho wa siku ameachwa.
Mm. Mm.
Swala kama hilo linajitokeza. Nina rafiki yangu mmoja na yeye pia ni bingwa kama wewe, na hivi sasa alijifungua mapacha juzi tu, baraka kubwa sana, na amekuwa na huo ugonjwa tangu mwaka 2016, na mara nyingi unapata kwamba maisha hayakui rahisi.
Mm. No. Mm. Mm. Mm.
Haya, naingia katika mahusiano haya, mambo yanaenda segemnege. Labda katika safari yako ukiwa katika hali hiyo, maisha yako yalikuwa vipi?
Mhm. Mm.
Na labda najua ni mambo personal, lakini kwa kuhimiza wale ambao wako katika safari hii, ulikabilianaje na masuala kama haya?
Mm. Safari ni ngumu na ilikuwa ndefu.
Ndio,
Endometriosis naweza kusema ina affect kila part ya maisha ya mtu.
ndio,
Sababu yangu ili affect kila part ya maisha yangu. Socially, mentally, physically, career wise, economically, kwanza sana hiyo juu ya kushinda kurudi kwa daktari kila wakati.
Economically, ndio, ndio,
So ni ngumu kweli, na ndo kwa maana support ni muhimu.
ndio,
Mimi nilikuwa na marafiki wale walinisaidia.
Loyal,
Yeah? Yes. Sasa ile pia kazi inakuwa ukiwa na stress ya uchungu, alafu pia unajua maisha haisimami ndo udeal na endometriosis. Pia kuna stresses zingine za kazi, za relationship, za wapi.
ndio, mahitaji yako pia,
So nilikuwa na marafiki wazuri wa kuweza kunisikiza. Kama mara mingi nilitaka kuacha kazi, lakini nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa ananihimiza kuendelea.
ndio, kushika mkono,
Mahusiano pia ni ngumu kwa sababu hata time yake si kitu inapatikana sana, because nikikupatia tu breakdown ya mwezi mmoja kama hedhi ina last.
ndio,